Mũrĩega mũrĩaro njamba ĩ haha ĩreheire Jane Kagiri reflector vest, acoke akiuma haha ndĩnaigua nĩ njiguire oria ĩ namba. Rĩrĩa Jane etirie reflector auga mahanane. Jane ndarĩ na mũndũ, ona PS ũyũ wĩ haha ũyũ mũroria ndarĩ na mũndũ. Koguo mũndũ ũngĩbanga wega no ndĩmũtigĩre namba na nguonie harĩa ũkũgera, kana tiguo? Si mambo ni kujipanga. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sina mengi sababu hivyo tumesema mambo ni kujipanga. Na wakati governor alinialika hapa, aliniambia ako na hafla ya empowerment ya bodaboda, na nataka nikubaliana na yale yote yamesemwa nao viongozi ambao wameongea mbele yangu. Na pia naibu wa rais na governor wetu niwapongeze pamoja na wananchi wa Embu, sababu wakati ulialika viongozi wa Embu wakiwemo viongozi wa bodaboda na wakulima hata wa Muguka, nakumbuka wakati walikuja Karen, chairman wa bodaboda aliongea kwa niaba ya bodaboda sector. Na wakati tulikuwa pale, naibu wa rais, ukaahidi ya kuwa kazi yako ya mbele itakuwa sio kukaa pale Karen, ni yale mambo ambayo umesikiza kutoka kwa wale viongozi walikutembelea kutoka Embu, uje hapa kwa ground Embu County tusemezane na tufanye mambo ya maendeleo ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Na nakupongeza sababu hujachukua muda, umekuja na ukaanza na ile sekta ambayo ni muhimu sana inayobeba vijana wengi sana wetu, sio hapa tu Embu lakini Kenya mzima, sekta ya bodaboda. Na wakati tulisema wakati wa campaign, serikali itainua walio mavumbini, mtu ya bodaboda, mama wa soko, ili wakae kwa meza moja na wafalme. Leo hii hawa watu wa bodaboda wamekaa na nyinyi kama viongozi, tukiinuana ili uchumi wa kila mtu ustahili. And I'm here to support that. Na tondu Karinda anjĩrire atĩ ena SACCOs ciothe cia Embu County, na ndaigua muthanjia kũnjikia kiugo haha atĩ njuge kĩrĩa njũkire nakĩo, njuge no nginya njũkire na kĩndũ ndigoke o ũguo, tondũ tũretirwo tũke wĩra, githĩ tiguo? Na wĩra nĩ wĩra wa boda boda, nĩ wĩra wa bata mũno. Ũguo mũndigi auga nginya arĩmi aitũ iria nĩ inyuĩ mũteithagia mũrĩmi wa iria gũtwara thoko, ũrĩa ũrarĩma mũgũka nĩ inyuĩ mũmũteithagia, ũrĩa ũroka kũgũra thoko nĩ inyuĩ mũmũkuaga, kana tiguo? Koguo niĩ ona ndinoka o ũguo, we Mutha, we ndũĩ Mutha nĩ ahũthagia mũno, nĩ njũkire na nuthu mirioni cia kuongerera sacco yanyu, sacco cianyu. Na tondũ ndigũikara nĩ ngwĩhoya niĩ ngumĩte Mĩrũ, rĩrĩa ndona andũ ndaririkana Karinda aranjĩrire njũke ũhoro wa sacco, ndamũria nĩ mũrĩkĩtie, anjĩra tũtirĩkĩtie na nĩ ndĩrathiĩ mũcemanio ũngĩ o Limuru, koguo nĩ ngũtigĩra Mheshimiwa Karemba kana gavana nĩgetha ndutĩre mwatu wa kũruta, kana tiguo? Sababu hayo, Mheshimiwa Naibu Rais, ndio mambo muhimu, mambo ya raia. Tusifanye siasa kila siku na kila mkutano tunaona siasa. Kwanza tuzingatie yale mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida. Wakati wa siasa ukifika, si jameni tutakuja tuongee siasa. Siasa tunayonena leo ni siasa ya kumuinua mtu wa bodaboda na mambo na maslahi ya mtu wa bodaboda, sababu huyo ndiye mwishowe atakuja tumpee report form, tumwambie tulikuahidi tutainua uchumi wako. Kweli si kweli? Na bunge tukiwa na hawa wabunge wengine, mheshimiwa ameongea hapa akaongea mambo ya Mheshimiwa Nyakundi, mradhi ya mugakomba nduthi, unanunua bodaboda ya 150,000, you end up paying 300, 400,000. Zile sheria tumepitisha Disemba tarehe 4, mojawapo hizo sheria is to put all the companies that are giving schemes of credit kwa bodaboda sector, ile ya buy now pay later, under the ambit of the Central Bank of Kenya, to make sure that you do not pay punitive interest.
Ndĩrauga atĩa? Rĩu ndũrĩthia ndũngĩkomba 150,000 ũrĩhe 300,000. Kambuni iria ciothe irakombanagira rĩu cikũregulatwo nĩ Central Bank ta bengi, nigetha interest yakorwo nĩ 1% ya bengi kana 2%, onao no makũrĩhirie ũguo nigetha ndũkarĩhio mbeca makĩria ma ũrĩa wagĩrĩire. Sio ndio mambo inatuhusu? Ili mimi nisinunue gari, ninunue gari nalipa interest ya mwaka mzima 12, 11% ama 10%. Wewe unanunua bodaboda, unaambiwa ulipe interest kwa mwezi 3, 4%, you end up paying 30, 40, 60% per annum. It is not fair, na ndio tumeweka kwa sheria sasa kuhakikisha usifinyiwe. Si ndio hiyo mambo tu mlituambia tuwafanyie? Hata hii mambo mengine hiyo Moses Kuria amesema ya SHA. I want to ask all of us to register. Moses Kuria na kamiti yenye wanafanya naye mambo ya SHA, nao waangalie how to rationalize the amount of premium unalipa, ili mwenye hana uwezo alipe pesa kidogo, yule mwenye hajiwezi hata kidogo, sababu tunao wale wakongwe, wengine mayatima, hana uwezo, no source of income, hao walipiwe na serikali ya Kenya, sababu sisi kama wabunge na wale wako mishahara tunatoa pesa mingi zaidi ya vile tulikuwa natoa. Kana tiguo? Ili tufanye mambo ambayo inatutoshanisha sisi wote. Hiyo mambo ya polisi na bodaboda, nakubaliana na Moses Kuria vile amesema, na Mheshimiwa Mundigi. Mundigi atwira wanyitwo akorwo ni license utari githĩ to gũkĩaria na mũthigari mwĩrane license nĩ ngũheo bursary nĩ MP wa gwitũ, njoe license we ũmũthĩ reke thiĩ na mbere na gũthũkũ. Nashukuru Moses Kuria sababu ameongea na County Commander Njeru, wale ambao ni petty offenders wa bodaboda ziachiliwe, watu wafanye kazi. Kama ni mambo ya accident pia hiyo SHA. And my brothers, I want to plead with you. Mimi nimeona 2 weeks ago kijana, na ni kijana mzee kidogo, alikuwa tukifanya hafla ya SHA registration akaregister, lakini hakulipa. Unfortunately, after about a week akapata accident akienda kazini na bodaboda. Kupata accident, akaenda hospitali, amevunjika mguu, bill imekuja 180,000 shillings, Kenyatta National Hospital, referred from Kikuyu Mission Hospital. But because it was an accident and he was registered, SHA ilimlipia hiyo bill yote ya 180,000 simply because he was registered. First register. Because hatujui ugonjwa utakuja siku gani, accident itakuja siku gani. When you are registered, level 1, level 2, level 3 hospitals za Governor Cecily, unafaa utibiwe free of charge. If you have an emergency or an accident, that also you access treatment free of charge just on the basis of being registered. So nitawasihi tujiregister, sababu shida ni sisi wanasiasa. Kweli si kweli? Tunakuja tunawaambia maneno mingi ambayo haikusaidii wewe, na ndio nimesema leo tuongee yenyu, tusiongee yetu, because the problem with our politics, mimi nitasimama hapa kama kiongozi niongee kama sijakuwa nikiishi Kenya, so that I look popular to you. Nianze kusomea naibu wa rais hapa ama na governor ama hata na rais, nijifanye sasa nimekuwa shujaa sababu namsomea naibu wa rais, namsomea rais mbele ya watu to be populist. Lakini sisi wote tunajuana, si tunajuana? We are the same monkeys in the same forest. There is none of us who is an angel, true or false? So those who pontificate and attempt to lecture the president, the deputy president, other leaders on how well they know, how well they are polished, please give us a break.
Address the issues that concern the people of Kenya and the people of Embu. Mimi kama ni kiongozi hii nĩtwaiguanĩra ũguo megũtũteithia maya mangĩ magwĩtua ũrĩa tũĩ nĩgetha ngũkenie atĩ njũre na inyuĩ ngathogore na inyuĩ tũtigetĩkĩre tuge twĩke ũguo Moses Kuria auga twĩyende mbere ithuĩ as individuals, tujipende kwanza, tusihadaiwe na wanasiasa ambao wanatuletea siasa potovu za kutaka kujipendekeza kwa wananchi ili watutumie tena kama wananchi ili kujinufaisha wao wenyewe. Na wao wamekuwa kwa vyeo, hujatumia cheo ambacho uko nacho kuboresha maisha ya mwananchi. Kwanza boresha maisha ya mwananchi na kazi na utendakazi, mambo ya maendeleo. Ikifika wakati wa siasa tutakuja tuulizane ya siasa, kana tiguo? Nĩmũkwenda tũrĩũka Embu rĩngĩ? Ona hingo ya siasa githĩ to tũgoka twarie cia siasa, tũranie boda boda cia Embu rĩ, sacco ciao nĩ ikũrĩte, license nĩ maraheo, mena medical cover ya universal health coverage ũrĩa twamereire. Mũndũ wa mama mboga rĩ wa Embu rĩ erĩirwo nĩ egwakĩrwo thoko. Hizo soko ambazo tulisema mama mboga atajengewa zinajengwa ama hazijengwi? Hiyo ndio mambo tunafaa kuulizana, tuulizane hivyo. Tumeambiwa na kijana wa bodaboda hapa ako na nyumba ya 3 bedroom Embu. Moses Kuria ananionyesha hapa the affordable housing za Embu County zenye zinajengwa. A studio ni ya 1,200,000. One bedroom 2, 2.8, 2.4 million. A two bedroom house 2.8 million. Those houses lazima zikuwe ni nyumba za vijana wa bodaboda, sababu pia ni wa Kenya, na tuwaelimishe vipi wataingia kwa boma yangu, they become owners of those houses, so that siasa ikifika tuje tuulizane, wewe mtu wa bodaboda uko na nyumba imejengwa ama hauna? Uko na universal health coverage ya SHA ama hauna? Those are the things that matter. With those very many remarks, kwa heshima sana, sababu gavana wetu Mware wa Njage, ndaigua mũmwĩtaga Mware wa Njage, Mware wa Njage Karinda nĩwe ũyũ, nĩwe gavana witũ. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ mu welcome, tumpigie gavana wetu makofi. Oh, deputy governor